Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Bwana Abduli Nondo ambaye anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa kile anachodaiwa kuwa alidanganya kuwa ametekwa. Nondo ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam anadaiwa kutekwa usiku wa Machi 6 mwaka huu na baadaye kupatikana Mafinga, Iringa na kujisalimisha katika kituo cha polisi kuwa alitekwa. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alisema atafikishwa kortini baada ya upelelezi kukamilika ili kujibu mashtaka matatu ikiwamo kudanganya, kusababisha taharuki kwa wanafunzi na usumbufu kwa uongozi wa chuo cha umma. Tumebaini kuwa Nondo hakutekwa bali alijiteka mwenyewe. Katika uchunguzi wetu tulibaini kuwa alikuwa anawasiliana na mpenzi wake mara kwa mara akiwa njiani kuelekea mkoani Iringa, alisema Mambosasa. Itakumbukwa kuwa kamanda polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire alidai mbele ya waandishi wa habari kwamba alifungua jalada la uchunguzi ili kubaini kuwa ni kweli alitekwa au la. Alitoa taarifa za uongo kwa lengo la kuhamasisha wanafunzi wenzake kuvuruga amani. Wakati bado akiwa mkoani Iringa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitaka jeshi la polisi kumrejesha mkoani mwake pindi tu jeshi la polisi litakapomaliza uchunguzi wake ili ufanyike uchunguzi wa pili kubaini iwapo alitekwa au la. Kamanda Mambosasa alisema Machi 6 saa 6 usiku zilisambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa mwanafunzi huyo ametekwa na watu wasiojulikana. Walianza kufuatilia ili kubaini kama kuna ukweli juu ya swala hilo kwa kufungua jalada la uchunguzi lenye kumbukumbu nambari DSM mkwaju KIN mkwaju CID mkwaju F kidoti E mkwaju 51 mkwaju 2018. Mambosasa alisema Machi 7 walipata taarifa kutoka katika jeshi la polisi mkoa wa Iringa kuwa mwanafunzi huyo ameonekana wilaya ya Mufindi mjini Mafinga akiwa na afya njema na mwenye kujitambua akiwa anaendelea na shughuli zake. Mwanafunzi huyo alionekana Mafinga akiendelea na shughuli zake na wala hakuripoti taarifa za kutekwa kwake katika kituo chochote cha polisi, na ndo maana tunaendelea kumshikilia ili uchunguzi ukikamilika tumpeleke mahakamani, alisema Mambosasa. Mambosasa alisema mara baada ya uchunguzi wa kitaalamu mawasiliano ya simu yake katika kipindi chote alichojiteka na hata baada ya kupelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa alipopimwa na kubainika kuwa hakupewa aina yoyote ya kinywaji au dawa za kupoteza fahamu na alionekana ni mtu mwenye afya njema na hana majeraha yoyote katika mwili wake. Hii ni Fahari News. Kazi kubwa tunaifanya ni kusogezea kile ambacho kinajiri, lakini kuhusiana na swala hili tuiachie jeshi la polisi baada ya uchunguzi wake itaamua nini, nasi kama Fahari News tutakusogezea hapo. Cha kufanya sasa hivi, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo tunakusogezea Fahari News kupitia kwenye channel yako pendwa ya Fahari News. Asante na kwaheri.